Kama kuna jambo lingine ambalo unaweza tatua pia, nenda ukanunue kutumia kifuli. Unajua kuna watu wanasema hey, ibada za kutumia vifuli, mashetani, mapepo, uchawi. Sawa, lakini nakufundisha kutumia natural. This is a natural padlock. Nenda ukanunue kifuli ambacho kimefungwa kipya kizuri, alafu ukachukue mkojo wako wa kwanza ukatumbukize hii kifuli ikiwa kimefungwa kwa siku 3. Ukishamaliza siku ya 3 toa, alafu soma Zaburi 4 mara 3. Ukishaisomea Zaburi 4 mara 3, omba maombi ya moyo wako mwenyewe, muulize Mungu akusaidie. Kumbuka unaomba mambo ya kufungua milango. Ikiwa utaomba na kifuli kama kimefungwa, ujue mambo ambao unaomba ni yale ya kufungua. So kimefungwa, unaomba mambo yafunguliwe, mlango wa hili, mlango wa hili, mlango wa lile, mlango wa hii, moyo wako. Kumbuka maandiko ambao huwa mara nyingi nawatajia katika Marko 11 mstari ule wa 24. Yale mambo mnayotamani ama mnayo, those that are wishes, things that you desire, mambo ambayo unatamani, mkiomba aminini kwamba umepata na itakuwa yenu. Sasa unaomba maombi yako, ukimaliza unaamini kwamba umepata. Chukua hatua ya imani, chukua kifuli, nenda tafuta mahali ambapo watu wanapita pita kwa njia huko nje, tupa hiyo kifuli pale. Nilikufundisha njia nyingine mwanangu, nikakwambia kifuli ni vizuri kununua kizuri kinachoonekana kwa macho, kipya, ambacho mtu akikiona kitakuwa cha maana kwake. Ndiye atachukua, alafu atajaribu na vifungua na atajua kimeanguka kwa mtu. So atatumia, atashukuru Mungu. Akishafungua tu mambo yako yamefunguliwa. Hakuna madhara yatakayokuja kwake yeye ambaye amefungua. Kila ambacho amekusaidia ni kufungua, na yeye atafaidika na kupata kifuli kipya. Hakuna madhara hata moja itakayofanyika. Mambo yako yatafunguka namna hiyo. Nimekusaidia, fanya hilo kama unaweza sana. Mkojo wa kwanza kabisa ule wa siku ile ambao unaita siku ya kuzaliwa kwako, fanya hivyo. Unaweza kulizaliwa Jumatatu, sasa ile usiku wa kwanza Jumatatu. Kama ulizaliwa Jumanne, ile usiku wa kwanza Jumanne, ule mkojo utataka kutoka wa kwanza ndio utakaotumia. Asante. Weka ndani kwa siku 3, masaa 72, ile mwisho toa ndani, soma Zaburi 4 mara 3. Kisha maliza, omba maombi ya moyo wako. Kimaliza, tafuta mahali, tupa pale, mtu atafungua mambo yako yote atafungua. Ukiwa na jambo ambalo unahusu jambo hili, unaweza nipigia. Asante. Na wale ambao mlitumana email zenu na WhatsApp zenu, mnataka kufanya ombi fulani ambalo nilisema pale, usifikirie nimesahau. Niko na yaunda, si jambo rahisi kuunda maombi ya aina hiyo. Niko na yaunda na yaandaa, very soon nitawatumia kwa nini zenu. Wiki haitaisha. Manake sasa tuko katika Ijumaa leo. Nafikiri nadhani by Jumapili nitakuwa nimeshamalizana, na kuanzia wiki inapoanza taanza kuwatumia. Asante, Mungu awabariki. Thank you.